At OJ Samsons. Na tunaanza kwa taarifa kuwa walevi 41 walijipata mashakani katika mpaka wa kaunti ya Laikipia na Meru baada ya kufumaniwa wakilewa saa 6 usiku wa kuamkia leo kinyume na sheria zilizowekwa na Rais Uhuru Kenyatta za kudhibiti tandavu ya korona. Juhudi zao za kuepuka mkono wa polisi ilitubukia nyongo.
Ni wikendi na ni siku ya kupiga sherehe. Hii ni kauli ya walevi wa Gawanas Kangaita katika mpaka wa Laikipia Mashariki na kaunti ya Meru. Saa 6 usiku bado wanaendelea kubugia mvinyo. Ama kwa kweli mgema wa eneo hili anazidi kusifiwa kwa kutolitia tembo maji. Lakini wasilolijua ni kuwa mkono mrefu wa serikali una macho na umewaweka kwenye darubini ya sheria. Katika operesheni ya kuhakikisha kuwa sheria na mikakati iliyowekwa na Rais Uhuru Kenyatta ya kudhibiti kusambaa kwa gonjwa la korona inafuatwa, hata wapita njia wanahitaji kueleza watokako na waendako, mradi tu masaa ya kafyu yamefika. Chambilecho mtego wa panya huwanasa waliokuwepo na wasiokuwepo, wote warembo kwa mabuda, hata wafanyakazi wa kaunti wanaovunja sheria wana kesi ya kujibu.
Tumeingia pale kama saa 6:30 na tukapata shughuli zinaendelea pale, watu wanakunywa pombe na kukula bila kuangalia protocols za COVID-19, na pia masaa ya curfew. Kama vile tunaelewa masaa ya curfew ni saa 4 usiku, lakini masaa ya curfew pia walikuwa wamepitisha bila kutambua kwamba ni makosa walikuwa wanafanya.
Juhudi za kujificha chini ya meza au kupaa mabatini ziliambulia patupu, huku walevi 41 wakitiwa mbaroni. Hawa wataendeleza sherehe za weekend polisi wakingoja kufikishwa mahakamani Jumatatu.
Leo operation ya leo imekuwa successful kwa sababu tumefanya raid ambayo tuliwahi kunasa watu 41 ambayo walibreak mambo ya curfew, walibreak mambo ya protocol of COVID-19 kwa sababu walikuwa tu kwa bar akikunywa bila kuweka mikakati ya curfew ama protocol ya COVID-19.
Haya yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufunga safari za kuingia na kutoka kaunti za Nairobi, Nakuru, Kajiado, Machakos na Kiambu. Aidha, kuweka kafyu kuendelea kuwa kati ya saa 4 usiku na saa 10 asubuhi katika kaunti zingine zote. Ojwang Mariam,